Asilimia 90 zinafanana.
Mtu
Kuna dustbin pale mama. Lakini weka kwanza hapo, dumkiza humu ndani, alafu baadaye tu.
Wote Waswahili wale dokta, sababu Omani Waswahili pia nao.
Mama, ni na maswali machache naomba nikuulize. Swala la kwanza ni kipindi kirefu ambacho umetumia dawa hizi za ARV. Kikwazo hasa kilikuwa ni nini au changamoto hasa ilikuwa ni nini?
Yaani unavyojisikia katika mwili wako, yaani kile ambacho kinakuthakili, yani kikubwa zaidi, maanake
Mwili kuchoka, kuchoka, kuchoka sana. Na haya manini mabali kama ya kifuani kila wakati, kama flu, kama mafua, kama
kama mafua fulani au kama nini fulani ambayo kila time
Msaada upi uliopata katika hospitali yako huko?
sijapata msaada wowote.
Figo limekuja baada ya kutumia ARV au kabla hujatumia ARV?
Mimi ndio hivi nimekuja kupima ni baada ya hii.
Baada ya changamoto ndio ikaja.
Wamenipima mara ya kwanza wakaniambia iko 63. Mara ya pili
Ilipimwa lini?
yani kabla hivi juzi juzi hivi nimepima tena, nikawauliza wakaniambia iko 60 sasa hivi.
Au sieleweki vizuri. Nasema figo lime au mimi sijaelewa. Swali langu lilikuwa figo lilianza kabla ya HIV au imekuja ndani ya matumizi ya ARV?
Haya matumizi haya.
Matumizi ya ARV ndio imeleta kuna figo.
Mimi nilikuwa sina figo zamani.
Sukari,
Sina.
pressure.
Pressure ninayo.
Na pressure ilikuja kipindi gani?
Ndio hivi hivi.
Kipindi cha huu mchakato. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ndio hivi sijapima nikalijua, sijaulizia kumbukumbu.
hana kumbukumbu. Hana. Inawezekana alipima lakini mimi nikasahau.
Okay. Miaka hasa ambayo unaamini ukiwa una ufahamu wako tamamu ni miaka mingapi umeishi na hili tatizo?
Hilo ni maana tokea 99 ndio ligundulikana 99, lakini kuanza kula dawa 2004. 99.
Miaka ya kutosha. Kikombe kimoja umekunywa na umepumzika dakika ngapi?
Tokea tulivyokunywa dakika ngapi?
Anafika 25 sasa hivi au 30
Dakika 25 au 30.
au 30.
Una umri wa miaka mingapi mama?
64.
64. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji huyo alikuwa anakunywa mengi, lakini sasa alikwenda hospitali kule Omani kama wakamdestroy, maana sio akamfanya nini, maana wakamwambia kwamba maji mengi kwenye mwili.
Nimepeleka safi pale kwenye mazoezi, wanapofanya mazoezi yao.
Wakampima wakamwambia kwamba maji mengi mwilini. Sasa hapo
Inabidi apunguze kunywa maji.
waliposema sijui kama apunguze au vipi, lakini walimwambia maji mengi mwilini, lakini maji sio yanavyotakiwa kwa yawe mengi kwenye mwili. Au inakuwaje dokta hapo? Maana sijaelewa mimi. Eh?
Hakupata nafasi kuwauliza madaktari wa Omani.
Hao walikuwa ni hospitali kwani ile
Ni kama pale wanauza sehemu ya mazoezi ile kanipeleka jimu wanapima pale, akaniambia mama kupeleke kule ukapime.
ni sehemu ya kama gym manake ambao wanawafanyia, wanawapimia, wanapima wana vipimo vyao. So
Hata ya makaratasi yake nayo pima.
Unaondoka na boti ya saa ngapi?
Sisi tunataka tuondoke na boti ya mwisho kama saa 10 itawezekana. It's fine, fine tu.
Mi ningeshauri kama nafasi ipo
No. No.
angerudia tena chai alafu akapumzika dakika 30 kama nafasi ipo. Yaani nyie maki mimi nawasikiliza nyie.
Vipi mama?
Vyovyote hivyo kama tutawahi au tutawahi au
Tizama time saizi saa 8 na dakika 20.
Saa 8:20.
Kwanza umepumzika dakika ngapi umesema? Dakika hii.
Kama 30 nafika sasa hivi.
Okay, kwa hiyo na maana ukichemshiwa tuchukulie dakika 40 au saa 9.
Yeah.
Saa 9 unaweza ukawahi boti.
Tegemea na barabarani huko kukoje make.
Koje?
Make barabara.
So hapa nimepata 90%, kwa nataka uondoke hapo uko negative. Sasa
tujaribu tuombe Mungu
Tawahi.
wachemshe tu haraka haraka tu.
na ni gesi, nafikiri gesi so haikawi. Maana ukiondoka ukifanikiwa ina maana utabidi ukae miezi 3. Ilibaki tulisafishe figo basi. Kwa tumemaliza kesi. Sasa tizama time yako.
Basi okay, wacha tufanye hivyo.
Tawakal basi.
Tawakkal Allah.
Basi muombe.
Wacha inshallah. Kwa hiyo tu.
Piga picha hii ili tuone cha pili kikoje.
Okay.
So una simu hizi za
Yeah.
Mwambie achemshe chai.
hii hapa piga.
Kwa hiyo Regina afanye dawa zake, okay?